Vazi la suti hupendelewa sana kuvaliwa na wanaume, lakini hata jamii ya wanawake hutumia vazi hili. Swali kubwa la kujiuliza ni mwongozo gani unaopelekea kuchagua vazi la suti kwa jamii hizi mbili?
The nature of the event. Anaenda kwenye kikao, akienda kwenye kikao kuna rangi. Basic business colors ni tatu: black, grey, navy blue. These are the three suits binadamu yote anatakiwa awe nazo. Nyeusi utavaa kwenye msiba, utavaa kwenye shughuli. Blue utavaa kwenye, utaenda kazini, utaenda nayo kwenye harusi. Grey utaenda nayo kwenye harusi, utaenda nayo kazini. Kwa hiyo hapo ndio kunatengeneza zile shades kwamba okay, grey na shades zake. Tunaambiwa tuna 50 shades of grey, ziko zaidi ya 50 according to what they say. Kwa hiyo lazima uangalie grey hii inamfaa huyu au hii haimfai. Je, hii huyu anatakiwa avae majivu kabisa au anatakiwa avae majivu meupe?
Kuna aina nyingi za suti duniani ambazo huhusisha miundo, sura tofauti na asili ya eneo. Mfano, kuna Indian suit, English suit, Chinese suit na kadhalika. Wataalamu wanaamini kwamba asili ya rangi ya ngozi ya mtu, umbo, matukio ni vitu vinavyosaidia sana kujua aina gani ya suti inahitajika.
Kwanza kabisa kala ya mteja, rangi ya ngozi yake ikoje? Ile rangi ya ngozi yake ndio ina determine suti gani inamfaa. Kwa mfano, akija mtu mweusi T, ukimpa suti nyeusi T unakuwa umemechisha yeye na ngozi yake. Kupendeza hawezi kupendeza. Akija mtu mweupe, ukimpatia suti ya kaki umemkosea. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa naangalia sana rangi ya ngozi, complexion ya rangi ya ngozi, contrast inayotengenezwa, utofauti kati ya rangi yake ya ngozi. Kitu kingine lazima uangalie size ya mwili wake. Mimi hapa ukinipatia suti kubwa unanionea. Mwili, size yangu ya ngozi nahitaji nivae nguo ndogo, lakini mtu pia mwenye mwili mkubwa ukimpatia suti kubwa anaonekana robust, anakuwa mkubwa sana. Size ya ngozi pia lazima uangalie rangi. Kwa mfano mtu mwenye mwili mkubwa ukimpa nguo rangi ambayo ni bright anaonekana mkubwa, una magnify. Kwa hiyo lazima uangalie size ya mwili wa mtu ikoje. Alafu kinafuata vitu kama event. Okay, what's the event? Je, naenda kwenye harusi? Okay, kama naenda kwenye harusi, suti nyeusi ni nzuri, lakini pia kama yeye ndio mwenye shughuli, suti nyeusi asilimia kubwa ya Watanzania tuna vikoti vyeusi. Ana koti lake jeusi, ana suti yake nyeusi. That's the easiest suit to come around. Kwa hiyo ili kumfanya yule bwana harusi awe tofauti, ukimvalia suti nyeusi anaweza akafika akaonekana mwanakamati. Kwa hiyo ni vizuri uangalie mwenye event ni nani. Kwa kuwa huyu ndio mwenye event, je, anatakiwa avaeje? Rangi ipi asivae? Na wanakamati wana rangi gani? Ile inatengeneza distinction.
Suti kutokana na asili ya eneo inakupa nafasi ya uchaguzi wa namna ya kuivaa, kufunga vifungo na hata muonekano wake.
Suti siku zote kifungo ukiwa umesimama kinafungwa, ukikaa kinafunguliwa. That's the first mistake kila mvaa suti anafanya. Ukitaka kujua watu wanavaaje suti, etiquette zile character za suti, mtafute Obama. Akiwa ananyanyuka anaenda kuaddress na anarudi kukaa. Anaponyanyuka he takes less than 10 seconds kuwa ameshafunga kifungo. Na ndani ya sekunde 10 akati anakaa anakuwa ameshafungua. Fashion trends zinabadilika from time to time. Trend ya miaka 10 iliyopita tulikuwa tunavaa zile jeans pana kama unakumbuka, dama dada na vitu vya namna hiyo, lakini sasa hivi tumehama, tunavaa nguo ambazo ni well fitted.
Swali ni je, ufanye nini upendeze ukivaa suti?
Swali ni je, ufanye nini upendeze ukivaa suti? Na hapa mwishoni, huyu ni mtaalamu wa masuala ya mavazi na ni mbunifu wa mavazi, ni Jeffrey Jesse, na anafahamika sana kwa jina la Specials. Ndio alikuwa akitupitisha kwenye namna mbalimbali, kwenye kanuni mbalimbali za uvaaji wa suti. Na hapa mwishoni amezungumzia kidogo kwamba ukiwa umesimama unatakiwa ufunge koti lako, ufunge kifungo chako. Ukikaa tu unatakiwa ufungue, na hivyo vitu vinatokea haraka haraka, yani sio unawaza, yani ukikaa fungua, ukisimama funga. Nilimwona Paul Alphonse hapa alikuwa anapambana kufunga na kufungua.
Lakini niko vizuri, nimekumbuka kama alivyosema Geoffrey. Kwa hiyo niko kwenye utaratibu wa uvaaji suti ule ambao unastahili.
Safi. Na moja kwa moja mtazamaji, kabla sijaenda kuzungumza na Halima mgeni wangu ambaye niko naye hapa studio, tuangalie sasa watangazaji wa TBC Aridhio wao huwa wanazingatia nini wakati wa kuchagua suti zao.
Uvaaji wa suti, kitu ambacho mimi wanaangalia kwanza kabisa, hasa suti za kusomea taarifa habari, huwa naichora suti kwenye mawazo yangu, namna itakavyokuwa, itakavyonipendeza, ndicho kitu cha kwanza sana nakiangalia. Baada ya kuweka mtazamo huo, kwa hiyo kitu ninachokwenda kukitafuta sasa, kama ni dukani kununua, ninatazama rangi. Rangi pendekezwa zaidi ambazo ni za kuwekewa kipaumbele kwenye uchaguzi wa suti. Kuna rangi ya kijivu, alafu kuna rangi ya blue, inaweza mostly dark blue, alafu kuna blue yenyewe, alafu kuna rangi ya brown na nakuja na rangi nyeusi. Hayo ni machaguo ya kwanza kuangalia sana, na wengi wanasema kwamba wanaume wako na color blind, kwamba sio nzuri sana kwenye kuchagua rangi. Kwa hiyo mimi kwangu hizo ndio huwa naziwekea kipaumbele kikubwa zaidi. Baada sasa kufika dukani, natazama kitu kingine cha kwenye suti. Je, suti itakuwa ni ya vishikizo vingapi? Kuna vishikizo vitatu, kuna viwili, kuna single button tunaita. It's obvious kwamba ni kawaida sasa nitakimbilia kwenye kishikizo cha kwanza. Unajua vijana tena, ili uonekane safi, lazima uangalie vitu ambavyo vinakupendeza zaidi.
Kwenye uvaaji wa vazi la suti kuna mambo mengi ambayo wanaangalia. Aina kwanza ya rangi, rangi ambazo zimepoa ndio napenda mimi, sio rangi ambazo zimeng'aa sana. Rangi ambazo waweza kusema ni rangi executive, rangi ambazo zina heshima yake. Rangi nyeusi ni rangi namba moja kwangu mimi kwenye kuchagua suti. Rangi mbadala itakuwa ni dark blue, lakini isiwe blue iliyokoza sana. Kuna blue ambayo inakuwa ina heshima yake, kama inakuja kwenye weusi hivi ikiwa iko imetulia kabisa. Lakini pia kuna rangi kama ya grey, na hata mavazi ya aina ya suti pia unaangalia na aina ya shati. Kwa mfano uzuri wa suti nyeusi inachagua shati lolote. Ukivaa shati la kijani inakaa, shati jeupe ndio perfect kabisa, rangi yote una balance nayo. Na tai pia kuna aina mbili. Mimi sipendi tai ambayo ina maua sana, napenda tai ya rangi moja, na inategemea na aina ya shati. Mara nyingi tai yangu inaendana na rangi ambazo zinafanana na suti, lakini sio na shati. Na mkanda pia, mkanda ukiwa mweusi basi nitavaa viatu vyeusi. Aina ya mkanda utazingatia pia na aina ya kiatu ambacho nakivaa.
Mimi wakati nachagua suti ya kuvaa huwa nazingatia mambo machache sana. Cha kwanza napenda suti ambayo nikivaa iwe imesimama, yani slim fit kidogo, inakuwa inaendana na mwili, yani kama vile umechongwa nayo. Sio suti ile ambayo unavaa alafu yenyewe inakuwa kama vile imekuvaa au ya mkopo fulani umeivaa kwa sababu huna namna. Kwa hivyo cha kwanza naangalia koti. Koti likikaa sawa sawa kwenye mwili, suruali na yenyewe ikakaa sawa sawa kwenye mwili, hapa najua sasa ninaweza nikavaa suti ambayo inaniridhisha mimi kwenye nafsi yangu. Lakini kingine pia shati, ni shati gani nakwenda kuvaa, lakini pia tai yake. Nikishaona vyote viko sawa sawa, basi hapo ndo naona yes, hapa naweza nikanyuka suti hii.
Mtazamaji, hao ni watangazaji wa TBC Aridhio wakieleza ni mambo gani huwa wanazingatia wanapochagua suti, na kwa kweli huwa wanapendeza. Tumemsikia Esero Mafuru, Enoch Bwigane na amemalizia Oscar Urasa, yeye anasema anapenda zile slim fit, zile ambazo zinashika mwili. Halima, umewasikia watangazaji wako wa TBC Aridhio ambao huwa unawapamba vile vile?
Nimewasikia kwa kweli. Hawajawahi kuniangusha. Niseme ukweli. Hakuna siku mtu kavaa kala ambayo mimi nikaishangaa, "Hey, wewe mbona umevaa hiyo rangi?"
Nilimsikia Esero akisema anataka kuja na nyekundu.
Niambia nikamwambia uishie huko kwa hutaweza kuingia kwenye studio. Kabisa, huwezi kuvaa suti nyekundu kuingia nayo studio.
Lakini nimefurahishwa wengi wameenda mle mle ulipozungumzia grey, nyeusi, dark blue,
Kabisa kabisa. Kabisa. Wamejitahidi. Kila siku nasemaga wanaume wasoma Aridhio wa TBC hawajawahi kuniangusha.
wako juu na wataendelea kuwa juu.
Wako juu sana. Kabisa kabisa. Na